Mwanamimi Mwanakheri Maulid, mkalimani wa lugha ya alama Rukaya Haji. Kwanza muhtasari wa habari hizo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetilia saini hati ya maelewano na mamlaka ya uwekezaji ya nchini Oman kuhusu ujenzi wa bandari Mangapwani. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema kuwepo kwa wataalamu wa fani mbalimbali watachangia kuleta maendeleo ya nchi. Wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepiga kura ya kumuondoa madarakani Waziri Mkuu Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Biashara. Shirika la kuwawezesha jamii ICC ya Federation limetoa mafunzo kwa wajasiriamali ili kujikwamua na umaskini. Habari kamili. Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetiliana saini hati ya maelewano kati yake na mamlaka ya uwekezaji ya nchini Oman inayohusu mpango mkuu wa ujenzi wa bandari huko Mangapwani Bumbwini. Tupate taarifa kamili.
Kwa mujibu wa hati hiyo ya maelewano, bandari hiyo inatarajiwa kujumuisha bandari tofauti ikiwemo bandari ya makontena na mizigo mchanganyiko, bandari itakayohudumia meli za uvuvi, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya kuhudumia mafuta na gesi asilia, chelezo pamoja na mji wa kisasa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshuhudia utiaji saini huo uliofanyika Ikulu jijini Zanzibar kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, aliyesaini hati hiyo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Hamid Bakari, na kwa upande wa Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman aliyesaini ni meneja mkuu wa kampuni hiyo Sheikh Mohamed Al-Tuqi ambaye ameongoza ujumbe kutoka mamlaka hiyo ya Oman. Mara tu baada ya utiaji saini wa hati hiyo ya maelewano, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa safari ya kuijenga Zanzibar imeanza.
Ni mategemeo yangu kwamba sasa tumeanza safari yetu ya maendeleo, na moja ya miradi ya kwanza kabisa kwa serikali ya awamu ya 8 utakuwa ni huu.
Aidha, amesema kuwa shughuli zote za biashara zikiwemo za usafiri na usafirishaji zitahamia Mangapwani na eneo la Malindi litabadilika, ambapo pia utalii wa Mji Mkongwe nao utabadilika.
Mandhari ya pale itabadilika kabisa, na kwa maana hiyo utalii wa Mji Mkongwe wote utabadilika kabisa. Ni mategemeo yetu kwamba mambo haya yatafanyika kwa haraka tunayokusudia, na kwamba Zanzibar sasa itakuwa ni kitovu si cha biashara peke yake bali utalii pia.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji ya Oman Sheikh Mohamed Al-Tuqi ameeleza azma ya mamlaka hiyo kushirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza mpango huo.
Need speed and we will be pushed from the president's side, I'm sure, from the minister's side, and from our own leadership. So we'll have to make some sacrifices and late night working in the next few weeks to get this thing off the ground.
Mapema, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kasim Ali amesema kuwa ujenzi wa bandari unaotarajiwa kufanyika Mangapwani Bumbwini ni moja ya dhana sahihi ya kuimarisha uwekezaji na hatimaye kuleta matokeo bora kwa wananchi wa Zanzibar.
Ujenzi wa bandari unaotarajiwa kufanyika Mangapwani Bumbwini ni moja ya dhana sahihi ya kuimarisha uwekezaji na hatimaye kuleta matokeo bora kwa wananchi wa Zanzibar.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Omar, asante. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema kuwepo kwa wataalamu wa fani mbalimbali katika vyuo vilivyopo nchini ni moja ya sababu ya kupatikana taifa lenye wasomi watakaochangia maendeleo ya nchi. Tupate taarifa kamili.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema hayo alipofanya mazungumzo na uongozi wa chuo cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere alipokutana nao ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Alisema serikali inathamini mchango wa vyuo vya taaluma, akitolea mfano chuo cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere kinachoendelea kutoa wataalamu wa kada tofauti na kuupongeza uongozi wa chuo hicho kwa uono wao wa kuanzisha kampasi kisiwani Pemba.
Lakini kwa ujumla mafanikio haya ambayo tumeyapata kwenye chuo hichi ni ya Watanzania wote.
Na Zanzibar tunafaidika sana na chuo hichi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nikuhakikishie tutaendelea kutoa ushirikiano, na kwa yale yote ambayo yana changamoto za hapa na pale, tutaona namna ya kuzitatua, na sasa badala ya changamoto tuzigeuze ziwe fursa.
Alibainisha kwamba kwa vile Watanzania wanaendelea kufaidi matunda ya chuo hicho, ipo haja ya kutanua wigo wa elimu nchini, kwa vile wahitimu wa taasisi hiyo tayari wanatumika katika sekta mbalimbali za serikali na hata zile za binafsi. Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila amesema wanafunzi na hata wakufunzi wa chuo hicho wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa dahalia. Katika kukabiliana na tatizo hilo linalochangia kupunguza muda wa masomo, Profesa Mwakalila alieleza kwamba uongozi wa chuo hicho umeshaandaa utaratibu wa kuanza ujenzi wa majengo ya dahalia itakayotoa huduma kwa wanafunzi 1960. Aidha, Profesa Mwakalila alieleza kuwa licha ya kuwapa elimu wanafunzi chuoni hapo, pia wanawajenga kuwa na uelewa wa uongozi na maadili pamoja na mbinu ya kujua namna bora ya kujiajiri ili kuondokana na dhana ya kusubiri ajira serikalini. Chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar kilianza na wanafunzi 22 mwaka 2013, ambapo hadi kufikia mwaka 2020 kina jumla ya wanafunzi 1920. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.
Asante. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera na Uratibu wa Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema ameridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kituo cha afya uliopo Kianga, wilaya ya Magharibi A, ambacho kimejengwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF. Mwandishi wetu anafafanua.
Kama pamoja na kupanda kwa bei bado imesimama milioni 174. Kwa macho tu unajua kwamba hapa kweli fedha imetumika vizuri.
Akizungumza na wananchi wa shehia ya Kianga katika ziara kuangalia miradi ya TASAF, Waziri Khalid amesema kuridhishwa kwake kumetokana na gharama zilizotumika katika ujenzi wa kituo hicho, huku akiipongeza TASAF kwa kusimamia vizuri mradi huo. Amesema ni vyema fedha za serikali kutumika kwa umakini ili zilete tija kwa taifa na sio kwa mtu binafsi, na kuwataka wananchi kukilinda kituo hicho ili kiweze kudumu kwa muda mrefu.
Na mimi niwapongeze, nikupongezeni kwamba mradi huu umeibuliwa na wananchi kutokana na mahitaji yaliyokuwepo, lakini ukija hapa unajua kabisa kwamba mahitaji yapo.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Thabit Idarus Faina amesema mradi huo una malengo mapana kwa jamii na kuishauri wilaya ya Magharibi A kuiwekea mazingira mazuri kituo hicho.
Lakini na sisi ambao tumepata fursa hii ya kupata mradi huu, niendelee tu kuwataka wananchi wenzangu kuutunza huu mradi, kwani naamini ni tunu miongoni mwa miradi ambayo imekwisha kutolewa.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi na sheha wa shehia ya Kianga Juma Isa wamesema ni hatua nzuri ya TASAF kubuni mradi huo ambao umeweza kutoa faraja kwa wakaazi wa eneo hilo, ambapo hapo awali walikuwa wakipata huduma hiyo kwa masafa marefu. Akielezea ujenzi wa kituo hicho, mkurugenzi uratibu wa shughuli za serikali Khalid Bakari Hamran amesema jumla shilingi milioni 174 zimetumika katika ujenzi pamoja na gharama zote za vifaa na uwekaji wa dawa katika kituo hicho. Miradi mengine aliyoitembelea Waziri Khalid ni pamoja na soko la samaki Mazizini, ujenzi wa ukumbi wa mitihani skuli ya sekondari Fujoni, na ujenzi wa jengo la utawala na ujenzi wa madarasa katika skuli ya Mahonda. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.
Mwanajuma, asante kwa ufafanuzi huo. Wanakamati ya maendeleo ya majimbo kisiwani Pemba wametakiwa kuzitumia vizuri pesa za serikali kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ziara ya kufuatilia utekelezaji wa fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa kipindi cha miaka miwili 2018-2016, mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali Kwa mawizara na mfuko wa maendeleo ya jimbo, Mheshimiwa Juma Ali Khatibu amesema
yale malengo yalokusudiwa yafanyike vile vile, watumiaji wasigeuze matumizi mengine, ni kama kupoteza thamani ya pesa za serikali,
na kuwataka viongozi wa majimbo kuzitumia vizuri fedha hizo kwa misingi iliyo bora ili kuweza kukamilisha malengo ya serikali kama ilivyokusudiwa.
Kwa hivyo hii ni pesa ya walipa kodi wa Zanzibar, tuitumie vizuri kwa maendeleo ya wananchi wetu kama serikali ilivyokusudia. Kwenye uhalisia wa miradi yenu, kamati yangu imeridhika sana.
Kwa upande wake, mwakilishi mstaafu wa jimbo la Ole, Mheshimiwa Musa Ali Musa amesema mbinu mbalimbali zimetumika kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo ili iweze kuwa bora ambayo itawaletea maendeleo wananchi na taifa kwa ujumla.
Mambo hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nayatekeleza. Nilikuwa nayatekeleza kwa vitendo, kwa pesa za jimbo, na zikimalizika pesa za jimbo nilikuwa naweka zangu.
Miongoni mwa miradi iliyokaguliwa na mwenyekiti huyo pamoja na kamati yake ni ujenzi wa madarasa ya skuli ya Uwandani, kuwezeka na kujenga chumba cha kompyuta katika skuli ya Ole, utengenezaji wa mageti na madirisha pamoja na vyoo katika skuli ya Michungani, ujenzi wa madarasa ya skuli ya maandalizi ya Mjini Wingwi pamoja na utengenezaji wa madarasa ya skuli ya maandalizi Sizini. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Khadija Ali.
Na huko Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania, Brigedia Jenerali John Mbungo amewahimiza waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao kutokana na taaluma walizonazo juu ya kuandika masuala ya amani, maendeleo na mapambano dhidi ya rushwa kwa maslahi ya taifa. Tupate taarifa zaidi.
Mbungo ametoa rai hiyo wakati alipokuwa akizindua televisheni ya mtandao ya TAKUKURU TV huko katika ofisi yao iliyopo Upanga jijini Dar es Salaam, ambapo amesema vyombo vya habari ni wadau wakubwa wa mapambano dhidi ya rushwa na kuvitaka kuendelea kushiriki kikamilifu katika mapambano hayo.
Ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunatoa rai kwenu wanahabari, mtumie vyema na kwa usahihi kalamu zenu katika kutuunganisha kuwa wamoja, kutushawishi tudumishe amani, kuchochea maendeleo na kuhamasisha kuendelea kupambana na maovu na ikiwemo ovu na janga kubwa la rushwa.
Amesema taasisi yake imeanzisha TAKUKURU TV kwa lengo la kuwafikia wanajamii pamoja na wadau wengi, hususan wale wanaotumia zaidi mitandao, ikiwa na dhamira kuu ya kutoa elimu juu ya hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kudhibiti vitendo vya rushwa nchini.
Wahariri wa vyombo vya habari kutupa ushirikiano wenu kama ambavyo siku zote mmekuwa mkifanya katika kufanikisha uendeshaji wa chaneli hii pale tutakapohitaji msaada kutoka kwenu, na hasa ikizingatiwa kwamba ninyi ni wakongwe katika tasnia ya habari, basi msisite kutusaidia.
Aidha, amefahamisha kuwa katika kuthamini mchango unaotolewa na vyombo vya habari mbalimbali nchini juu ya masuala ya rushwa, taasisi hiyo imeamua kuvitunukia vyeti vyombo hivyo kwa kazi kubwa iliyofanywa na vyombo hivyo katika kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya vitendo vya rushwa.
Kwa uwazi kabisa, jukumu hili mmelitekeleza vizuri sana, na ndio maana leo tuko hapa kutambua mchango wenu huu mkubwa, na leo tutawatunuku ishara ndogo ya vyeti.
Naye mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU Joseph Mwaiselo amesema taasisi hiyo ina jukumu kubwa la kutoa elimu kwa kushirikisha umma juu ya mapambano ya rushwa kwa kupitia programu mbalimbali ikiwemo semina, mikutano, warsha, klabu za wanafunzi.
Kurusha programu katika redio na televisheni mbalimbali hapa nchini ikiwemo kipindi maarufu cha redio kiitwacho Rushwa Adui wa Haki ambacho tunakipata kwenye TBC Taifa. Tano, tunatumia machapisho mbalimbali kusambaza elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi kama vile magazeti, jarida la TAKUKURU, mabango, vipeperushi na broshua.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetoa vyeti kwa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ZBC ambayo imewakilishwa na mkuu wa kituo cha ZBC Dar es Salaam Bi Amina Juma. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah, ZBC.
Sauda, asante, tumekupata vizuri kutoka huko Dar es Salaam na hongera sana. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kubadilisha maisha ya wananchi kiuchumi kwa njia ya ufugaji wa samaki wa kisasa ambao utawapatia ajira kwa wingi kupitia uchumi wa buluu. Mgeni Ali na taarifa kamili.
Akizungumza na ugeni kutoka mamlaka ya uwekezaji kutoka nchini Oman, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Kombo amesema ujio huo ni mwendelezo wa mradi wa ufugaji wa samaki katika kisiwa cha Popo wenye lengo la kuimarisha maisha ya Wazanzibari kutokana na mradi huo.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa anasema kwamba tuna nia ya kubadilisha uchumi wa Zanzibar. Sasa ile nia yetu tunaionyesha kwa vitendo. Sasa hivi tunatangaza kuanza mradi wa kufuga samaki katika kisiwa cha Popo. Yale tuliyoeleza mwanzoni kwamba tunataka kuhakikisha maisha ya mbele ya wananchi yanabadilika, hapa ndio tunaanza.
Meneja mkuu wa mradi wa ufugaji wa samaki kutoka Oman, Sheikh Mohamed Al Taouk, amefahamisha kuwa ameamua kuwekeza kupitia mradi huo ili kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika dhana nzima ya uchumi wa buluu.
The first production target we have is 1,000 tons per annum, because that will allow us to really understand all the science and all the challenges of doing this business. We will then very quickly expand it to 4,000 tons and watch it for a while. When I say a while, it can be 1 year to 2 years, and match it with the business needs. And if required, we'll take it immediately to 10,000 tons.
Mkurugenzi kutoka kampuni ya ufugaji wa samaki Zanzibar Zafico, Zahor Kasim Mohamed, amesema jumla ya samaki 4,000 wanatarajiwa kuzalishwa katika mradi huo ambao utaweza kutoa ajira kwa vijana.
Na tumekusudia kuwa tunazalisha samaki wasiopungua tani 1,000 kwa kuanzia, lakini tukiendelea mbele tunategemea kufika tani 4,000 kwa mwaka na hata 10,000 kwa mwaka kila tunapozidi kuendelea.
Nikiripoti Mgeni Ali, ZBC.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema serikali ya awamu ya 8 itaendelea kuimarisha maeneo ya kihistoria kwa kutafuta wawekezaji na kuwaongezea thamani ili kuongeza idadi ya watu wanaoingia nchini. Mwandishi wetu anafafanua taarifa hiyo.
Akizungumza katika mwendelezo wa ziara ya kamati ya kilimo, biashara na utalii ya Baraza la Wawakilishi ya kutembelea maeneo ya kihistoria na miradi mbalimbali ya Wizara ya Utalii, Mheshimiwa Lela amesema katika mwendelezo wa miradi hiyo baadhi ya miradi imechelewa kukamilika kutokana na changamoto ya fedha, lakini serikali itahakikisha changamoto hiyo inatatuliwa na kumaliza miradi hiyo.
Lengo lake kubwa tunasema ni kulizidishia ubora, ku add value eneo letu la kihistoria la Bihole. Kwa hiyo hapa nje kuna parking ambazo zimejengwa tayari, kuna mikahawa ambayo imejengwa, ingawaje pia kwa sababu mradi huu nao una awamu kwa awamu, awamu ya pili na tatu imeshindikana kutokana na changamoto ya kifedha tulionayo, lakini matarajio yetu katika awamu hii ya 8, kwa vile tumejipanga kutafuta wawekezaji tusaidie ile miradi ambayo tumekwama, bila shaka utakamilika ndani ya awamu ya 8 na kuongeza ubora wa vivutio vyetu.
Aidha, Mheshimiwa Lela ameomba wananchi ikiwemo wanafunzi kutembelea maeneo ya kihistoria na vivutio vya utalii ili kujifunza historia ya nchi yao.
Jamii ya ndani unawahimiza sana, hasa wanafunzi katika maskuli, kwa sababu eneo la Bihole ni sehemu ya historia tukisoma watawala wa jadi wa Zanzibar. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi waje mara kwa mara kujifunza katika eneo hili, na watakapokuja pia watakutana na mandhari nzuri ambayo tayari imeshaanzishwa bustani ipo. Kwa hiyo pia ni sehemu wakija watapata refreshment nzuri ya kupumzika kama wanafunzi wanapokuja, ingawaje ujenzi bado unaendelea.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Ali Suleiman Amer amesema wana matumaini makubwa ya kuimarika kwa sekta ya utalii na ongezeko la pato la nchi baada ya kukamilika miradi hiyo ikiwemo majengo ya Mwenye Mkuu Dunga na Bungi kwa Bihole ambako ujenzi wa mradi wa utalii kwa wote unaendelea.
Kile ambacho tulikipanga kwa mwaka wa fedha 2021 ili kiweze kujumuisha katika miradi hii, basi nikombeni tuendelee kukifuatilia ili nacho kiweze kuingia kwenye miradi hii na miradi hii iendelee. Bila uimara miradi hii kuendelea, utalii wetu, historia yetu, lakini na ukuaji wa uchumi wetu utakuwa unaweza kuyumba.
Nasra Hadhir, ZBC.
Jamii inapaswa kuwa na utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kuweza kubaini maradhi yanayowasumbua ikiwemo saratani. Faida Kirumbi na maelezo.
Akizungumza na waandishi wa habari, meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya ndugu Omar Abdallah Ali Amesema kwa vile dalili nyingine za maradhi ya saratani haziko wazi na hazina maumivu, ni vyema kufika vituo vya afya mapema kwa kufanyiwa uchunguzi. Amesema kwa upande wa Zanzibar hivi sasa saratani zinazoongoza ni shingo ya kizazi, ya titi na tenzi dume ambayo inawashambulia wanaume.
Saratani ya shingo ya kizazi ambayo mara nyingi wanapata kina dada, na saratani ya matiti kwa 99% wanapata kina dada na kina mama, kina baba 1%, na saratani ya tenzi dume kwa wanaume. Hizo ndio saratani ambazo zinaongoza kwa hapa Zanzibar. Sasa kwa kipindi hichi ambacho kuelekea tarehe 4 tutakuwa na uchunguzi wa saratani ya matiti kwa watu wa Pemba, hasa tutafanyia katika hospitali ya Wete.
Meneja wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza Zanzibar ZNCD Haji Hamis Fundi amesema jamii inapaswa kuzungumziwa, kwani saratani ni miongoni mwa maradhi yasiyoambukiza na kuhamasika kuyadhibiti. Serikali kwa kushirikiana na jumuiya zisizo za kiserikali zinatarajia kufanya zoezi la uchunguzi wa saratani ya matiti pamoja na kufanyiwa tiba katika hospitali ya Wete katika wiki ya maadhimisho ya siku ya saratani duniani ifikapo Februari 4 kisiwani Pemba. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.
Kamati ya kusimamia afisi za viongozi wakuu wa serikali ya Baraza la Wawakilishi imetoa mapendekezo ya kuwadhibiti wanaokwepa kutumia machinjio ya wanyama na badala yake huchangia matukio ya wizi wa mifugo nchini. Hassan Yahya na taarifa kamili.
Wakijadili taarifa ya utekelezaji ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, wajumbe wa kamati hiyo wameeleza kuwa mbali na kuepusha wizi kwa kutumia machinjio, pia kuna dhibiti maradhi ya wanyama kuenea. Aidha, wameshauri kupatiwa mafunzo mafundi wa kiwanda cha ushoni cha KVZ Mtoni ili kiweze kuzalisha bidhaa zenye ubora.
Tumeona lile soko na wamesema kwamba wamepata pesa za milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa yale mabanda pale, lakini soko lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, yasije yakawa kama masoko mengine ya Mwanakwerekwe na mji wapi pale mahali pale Shimoni.
Akiwasilisha taarifa hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema mapendekezo hayo yatasaidia kuimarisha mazingira ya kiutendaji kwa taasisi za wizara hiyo.
Lengo na dhamira ya mijadala yao na lengo na dhamira ya maelekezo yao na ushauri wao ni kuleta ufanisi zaidi katika utendaji wa serikali hii ya awamu ya 8. Tumeyachukua na tutakwenda kuyafanyia kazi na tunaamini yatakuwa chachu katika kuleta mabadiliko chanya katika utendaji wetu.
Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh imetembelea ujenzi wa soko Kibanda Maiti, kiwanda cha ushoni cha KVZ Mtoni, machinjio ya Kisakasaka na eneo la uanikaji dagaa. Hassan Yahya, ZBC.
Juhudi za ziada zinahitajika kuchukuliwa na serikali za mataifa, taasisi na jumuiya tofauti ili kuiwezesha dunia kumaliza janga la ukimwi. Mwandishi wetu anafafanua zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ukimwi Zanzibar, Ahmed Mohamed Khatib, ametoa tamko hilo katika kikao cha uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa Tume ya Ukimwi Zanzibar kwa wajumbe wa kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2020. Amesema chanzo kikuu cha kuongezeka maradhi hayo hivi sasa ni jamii kutokubali kubadili tabia, kinachochangiwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili miongoni mwa wanajamii.
Swala la HIV linaenda sana na behavior, tabia za watu, na 90% duniani ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wamepata maradhi haya kwa njia ya kujamiiana. Sasa as long as bado tunaendelea kujamiiana na watu hawabadilishi tabia zao, maana tutegemee kwamba haya maradhi yataendelea kukuwepo. Mikakati iliyokuwepo sasa hivi zaidi ni kupunguza maambukizo mapya. Watu ambao wako salama basi waendelee kuwa salama ili wasiambukizwe maambukizo mapya. Lakini kwa kupungua tumeona kwa kiasi kubwa maambukizo yanapungua kutokana na interventions ambazo zinafanyika. Nini tufanye? Ndio kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba tunapunguza Tunaandaa mikakati ya kupunguza maambukizo mapya.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Hassan Khamis Hafidh amesema kamati hiyo itahakikisha inaimarisha upatikanaji na usimamiaji wa bajeti kwa tume hiyo ili lengo la kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi lifikiwe.
Tumesikia mikakati yao, lakini tumeona kwamba ipo haja ya kuongeza bajeti watu hawa, kama kuongeza bajeti tume ya ukimwi ili waendelee kutulinda wananchi dhidi ya kuambukizana ukimwi hapa Zanzibar. Lakini pia wameongelea kwamba wale wanaoambukiza ukimwi hasa ni kwamba kutokana na kutokuwa na maadili mema na maadili kutoweka.
Kamati hiyo ilianza ziara yake katika kituo cha kutoa tiba ya marekebisho kwa waathirika wa madawa ya kulevya kilichopo Kidimni, Tume ya Ukimwi Zanzibar, na kumalizia katika idara ya mazingira iliyopo Maruhubi ili kujionea utendaji na changamoto zilizomo katika taasisi hizo. Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imewataka waandishi wa habari kuwa makini wanapoandika habari za takwimu ili kuepuka kutoa takwimu zisizo sahihi kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Shukuru sana BOT kwa kweli kwa msaada wao mkubwa katika kuhakikisha hii tasnia ya takwimu au takwimu zinatoka kwa wakati.
Akifunga mafunzo kwa waandishi wa habari, mtakwimu mkuu wa serikali Bi Mayasa Mahfudhi Mwinyi amesema uandishi wa habari za takwimu unahitaji uelewa mkubwa, kwani unahusu mambo muhimu ya nchi. Amesema mafunzo hayo yataweza kuwasaidia kuelewa misamiati iliyomo katika ripoti za takwimu mbalimbali ili kuzitoa kwa usahihi.
Tunaelewa kwamba waandishi wengi wanakuwa hawakuspecialize katika sehemu fulani husika. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa vigumu kujua zile terminology. Kwa hiyo kwa makusudi tumeona sasa ni wakati wa kuwa tunatoa mafunzo mbali ile release, lakini tunajitayarisha kutoa mafunzo kwenu ili mtakaporipoti muripoti zile taarifa sahihi, tuende sambamba.
Katika mafunzo hayo yaliyowashirikisha waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, mada mbili ziliwasilishwa ikiwemo taarifa ya uingiaji na usafirishaji wa biashara pamoja na upatikanaji wa taarifa sahihi za takwimu.
Ndani ya takwimu hizi za usafirishaji na uagizaji wa bidhaa kuna viashiria mbalimbali vinakuwa vinapatikana. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuviona viashiria.
Mimi ni Hadia Kombwa, ZBC.
Wafanyakazi wa hospitali ya Abdallah Mzee wametakiwa kuvienzi na kuvitumia ipasavyo vifaa wanavyopatiwa ili viweze kutatua changamoto ambazo zinazowakabili wafanyakazi hao kwa utekelezaji wa majukumu yao. Mwandishi wetu anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Saada Amran Suleiman alipokuwa akikabidhi viyoyozi AC 2 kwa ajili ya kutatua changamoto ya joto katika chumba cha maabara zilizotolewa na mwakilishi wa jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa uchumi wa bluu na uvuvi. Amesema kuwa wataendelea kutoa misaada mbalimbali ambayo waliahidi ili kuweza kutatua changamoto zilizopo katika hospitali ya Abdallah Mzee.
Ni kituo mama kinachotoa huduma mbalimbali kwa wanajamii. Alisikia kusema kama kuna tatizo la CT scan pamoja na mambo mengine, lakini alichokipa kipaumbele kuliko yote ni kuleta hizi IC, kwa sababu chumba chetu cha IC kina joto jingi na ni chumba mama ambacho kinafanya kazi masaa 24 kuhudumikia wananchi wetu.
Naye Hussein Abdullah Hamisi, mtaalamu wa maabara, amesema kuwa chumba hicho kilikuwa kimekabiliwa na joto hasa kipindi hiki cha jua na kusababisha vifaa kuharibika.
Umuhimu wa AC katika chumba cha maabara. Kwa kweli joto lilikuwa ni kubwa sana, na pale palipo kwamba kwa hali ya maabara inatakiwa ni sehemu ambayo ni very sensitive, tuseme ni sehemu, sijui Kiswahili nisemeje, lakini sehemu ambayo inahitaji utunzi wa hali ya juu hasa kwenye joto, kwa sababu vifaa na vitendea kazi vilivyomo mule vinaathirika zaidi na joto. Unaweza kutumia kitendea kazi kama joto lilikuwa ni kubwa sana kisiweze kufanya kazi iliyotakiwa.
Kwa upande wake, Haji Mwita Haji, mganga mkuu wa hospitali hiyo, amemshukuru mwakilishi wa jimbo hilo kwa kutatua changamoto hiyo na kuahidi kuzitumia ipasavyo.
Moja katika shida zetu ilikuwa ni hali ya joto katika sehemu zetu za kazi. Kwa hivyo tulipokea hii taarifa ya kwamba tutapokea hichi kitu katika utekelezaji wa ahadi zao. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Abdullah Mzee na kwa niaba ya wizara kupokea zawadi hii Na kutoa shukurani zetu za dhati.
Nikiripoti Haji Hamis, ZBC.
Asante, tumekupata vizuri kutoka huko Pemba. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadidi Rashid amewataka wananchi kuwafichua wauza dawa za kulevya ili kupunguza ongezeko la wahalifu na wizi wa mazao ya mifugo. Tujiunge na Hamid Omar.
Akizungumza na wananchi wa shehia Ghana katika kikao cha kujadili maendeleo na changamoto zinazoikabili shehia hiyo, Rashid amesema nguvu kazi ya taifa inategemea sana vijana, hivyo si vyema kuona vijana hao wanapoteza mwelekeo wao kwa kujiingiza katika madawa ya kulevya.
Kuna mambo mawili makubwa ambayo wananchi wameona ni kero kubwa zaidi ambalo hawana raha. Kuna suala zima la unga, uuzaji wa unga, madawa ya kulevya hapa yamekuwa ni makubwa mno katika shehia hii ya Ghana. Sasa wananchi, naombeni sana tushirikiane ili tupambane na hili. Mkuu wa wilaya tumesikia, tutaweza kupambana na hili ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu hawaathiriki katika suala zima la madawa ya kulevya.
Mkuu wa wilaya ya Kati Marina John Thomas ameahidi kushirikiana na wananchi hao katika kuhakikisha huduma muhimu za umeme, maji zinapatikana kama ilivyokuwa awali, pamoja na kuwafanyia kazi masuala ya madawa ya kulevya.
Tuko hapa nimesema salamu, tuzungumza na mhusika wa shirika la umeme na amesema kesho atakuja hapa kwenye sheria tunayo na sheria ili akague na tutaifanyia kazi kwa pamoja.
Mkurugenzi wa baraza la mji wilaya ya Kati Mohamed Salum na mwakilishi wa jimbo hilo Haji Shaban Wazir wamewaomba wananchi hao kutoa mashirikiano ili kuona matatizo yanayowakabili yanachukuliwa hatua haraka.
Ushiriki wenu uanze katika kamati zenu za mashauriano. Katika kamati za mashauriano, sheha ndo mwenyekiti wa kamati ya mashauriano. Kamati yake ikija ikikaa, ishakamata shida na haja na mahitaji ya kamati nyingi zilizokuwemo ndani ya shehia yake.
Nataka kuwathibitishia kwamba tutashirikiana, tutafanikiwa.
Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Tatizo la migogoro ya ardhi nchini linasababishwa na watendaji wa wizara hiyo kukosa uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao. Bwana Abdallah anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na warithi wa eneo la ardhi lililoko Nungwi, ndugu Alwanja Hamis. Amesema serikali ilihalalisha eneo hilo kuwa ni la kwao na kuagiza lipimwe na wakabidhiwe, lakini watendaji wa ardhi wakakwamisha juhudi hizo na kukiuza kipande cha eneo hilo kwa Bwana Nasoro aliyejenga hoteli bila ya makubaliano.
Hii wizara ina matatizo mno ya kiutendaji, watu hawako honest, watu wanafanya vitu kama kimazoea, kudanganya danganya watu, njoni kesho, basi kesho utakwenda wapi? Wanajua kama watazungusha hivi, watazungusha vile, watanini vile. Na kama pahali kwamba ukitokea kipamoja kwamba historia, documentation, watu wamefika KMKM wale pale wamelipa pesa kwa familia hii, kama hawa pahali si kwao, kwa nini ile taasisi ambayo pia ni ya serikali iwalipe hawa wananchi?
Akiwa katika ziara yake ya kutatua migogoro ya ardhi, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewaamuru watendaji wake hao kuwa wakabidhiwe wenyewe eneo lao.
Tunachoomba mimi watu wa ardhi kwanza, katibu mtendaji, leta watu wako kuja kupima hili eneo kesho Alhamis. Sasa tukiondoka hapa leo na labda ni kibarua haraka haraka, mimi mkuu wa wilaya nitamwambia, kwa sababu nilimwambia kama ninakuja kwenye wilaya yake, nitamjulisha afahamu kwamba atakuja watoto kuja kupima katika hili eneo. Lakini upande wa pili, kwa hiyo lazima tujulishe, hata kama mshakubaliana nao, lakini kama nao ni taasisi ya serikali na ni taasisi ya ulinzi, basi lazima tuwataarifu kama kuna wapimaji wetu watakuja.
Aidha, mkazi mwingine wa Nungwi Mwanda, ndugu Abdul Wahid Mohamed amemlalamikia waziri kwa kudhulumiwa eneo lao lililochukuliwa na mwekezaji bila ya wao kushirikishwa.
Usumbufu tena hamna tena ndio yote. Mwisho ngaja kwamba kuna watu wanaanza kujenga wa nini, ikafika hatua sisi tukaja kuona askari, nilipita pia kwa sheha, tukafika kituoni tukachukua polisi pale, tukaja hapa tukakuta watu washachinja mbuzi mbili na wakasheka beacon za kuanza ujenzi.
Nikiripoti Mbwana Abdallah, ZBC.
Jamii imehimizwa kuenzi miradi inayoanzishwa na sekta mbalimbali ambayo ina lengo la kutatua matatizo yanayowakabili katika maeneo yao. Masudi Juma na taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa katika ufunguzi wa kisima kilichojengwa na taasisi ya An-Nur Charitable Agency katika skuli ya Kajengwa Makunduchi na Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Makunduchi, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, kilichogharimu shilingi milioni 7. Amesisitiza kuwa ataendelea kushirikiana na viongozi wa serikali ili kujengwa kwa tanki la maji katika eneo hilo litakalosaidia kuondosha tatizo hilo kwa wakazi hao.
Nimefurahi kusikia kwamba maji haya na mkuu wa mkoa akasema tunaweza tukayasambaza hata katika kijiji, lakini nataka niahidi hapa, kwenye kampeni tulisema bado ahadi yetu ya Kajengwa kwa na tangi lao kubwa iko pale pale tukijaliwa. Tutazungumza na wahusika, tutafuta misaada popote tujenge tangi, kwa sababu Kajengwa ni kubwa na Kajengwa inaendelea kwa haraka sana sasa hivi. Tangi hili litasaidia kwa skuli na watu jirani hapa.
Mkurugenzi mwendeshaji wa An-Nur Charitable Agency Rashid Ali Dadi amesema lengo la taasisi yao katika kusaidia jamii ya Zanzibar ni kuunga mkono juhudi za serikali.
Lakini lengo kubwa la kazi yetu ni kuweza kusaidia juhudi za serikali. Tunatambua wazi kwamba serikali imefanya juhudi kubwa katika kuwaletea maendeleo wananchi, ikiwa maji ni miongoni mwa jambo moja muhimu sana la kuwaletea watu maendeleo.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amewasisitiza wananchi kukitunza kisima hicho pamoja na kutoa wito kwa viongozi wa majimbo kuendelea kuwasaidia wananchi wao.
Nawaomba sana wawakilishi wengine waige mfano huu wa kufuatilia shughuli za maendeleo.
Akisoma risala iliyoandaliwa na skuli ya Kajengwa, Mwalimu Haitham Hilali Ali amesema bado skuli yao wanakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo kuvuja kwa madarasa pamoja na uwepo wa miundombinu mibovu katika madarasa hayo. Nikiripoti mimi ni Masud Juma wa ZBC.
Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Masudi Hussein Idi amewataka watendaji wa wizara hiyo kutekeleza majukumu yao ili kuleta ufanisi katika utoaji huduma bora kwa jamii. Mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhiwa afisi hiyo, amesema utendaji kazi unaozingatia maadili ya uwajibikaji pamoja na ushirikiano unamwezesha mfanyakazi kujijengea uaminifu na kuisaidia taasisi yake kupiga hatua ya maendeleo.
Namuombea naibu katibu kwenu, manaibu makatibu ambao mnaondoka, ushirikiano kama huu ambao mimi ameniahidi katibu Radhia, popote pale ambapo naibu katibu atakapotaka ushauri wenu, atakapotaka msaada wenu, mawazo yenu, basi muwe tayari kumsaidia katika hilo. Sote tunajenga nchi moja, tumo katika jahazi moja au meli moja. Kwa hiyo msisite kutusaidia katika hilo ili tuweze kufikia ile azma ya Mheshimiwa Rais kuondolea kero wananchi na kuiletea nchi maendeleo.
Naye katibu mkuu aliyomaliza muda wake Bi Radhia Rashid Harub amewaomba watendaji hao kuendelea utaratibu wa kufanya kazi kwa ushirikiano na kuepuka vishawishi vinavyopelekea kuleta mivutano katika sehemu za kazi.
Jambo ambalo naamini mmeleta mafanikio. Nawaomba tu watumishi ambao mpo na wale ambao hawako nje wako nje ya ukumbi huu, tuendelee kuwapa mashirikiano viongozi wetu ili yale ambayo tumejipangia na tumeaminiwa kuyatekeleza, basi tuendeleze kuyatekeleza kwa ufanisi.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na naibu katibu mkuu Khalfani Sheikh Saleh na manaibu wakuu waliomaliza muda wao katika wizara hiyo ya afisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Mgeni Ali, ZBC.
Mgeni, asante kwa ufafanuzi huo. Mtazamaji, kwa habari ndio iliyokamilisha habari za kitaifa. Baada ya matangazo mbalimbali, tukirudi tutapata habari za kimataifa. Karibu.
Hawatatufahamu ikiwa fedha nyingi za serikali zinapotea kimya kimya, wakati ofisi ya mdhibiti mkuu wa serikali ipo, ina majengo na vifaa vya kisasa na ina watendaji wa kutosha. Kadhalika, halitokuwa jambo la maana hata kidogo kuwepo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka yenye kulalamikiwa na kuonekana kikwazo katika kutafuta ushahidi wa kesi mbalimbali.